Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kuna siku moja nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu, nampenda na yeye ananipenda, rafiki yangu, ana huduma mahali fulani. Akaniambia, mama, yani sina hata mia, sina hata mia, na mia nilikuwa nayo ni kidogo. Nikamwona huyu mtu hana tabia hii, hana kweli. Nikatoa ile hela nikampa yote.
Ndio.
Mbona nasema sasa itakuwaje? Sema kampa yote. Siku ile ile nikapata ile hela niliyompa mara 5 yake.
Yes, amina.
Mpaka leo mimi namjua, akinipigia simu sina hela nakimbia.
Yes.
Kama 20,000 shika, 30 shika, ukimpa tu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua kushukuru, anajua kukuombea. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu wa Mungu, tenda wema.
Yes, amina.
Kanisa, tenda wema.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 Biblia inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili apokee mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu aliyekata kitovu ni mtu wa rohoni, na watu wa rohoni hawatambulikani, hawafahamiki.
Yes.
Acha kujaka kutambulikana wewe, hebu mtambulishe tu Mungu aliyeko ndani yako. Mbingu ikuheshimu, mbingu ikulinde, mbingu ikupende kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina.
Andiko letu la mwisho kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Haleluya.
Yes, amina.
Mtume Paulo anaambia Wakorinto, kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima ya kushawishi akili za watu,
Ndio.
bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa nini? Ili imani yenu isiwe katika hekima ya kibinadamu.
Yes.
Tusimame.